Bwana Yesu alimaanisha nini kusema kila mtu atatiwa chumvi kwa moto? Kama tunavyofahamu, chumvi husimama kama kiungo, kiasi kwamba chakula kinaweza kikawa ni kizuri kweli, kinavutia kwa macho, kina harufu nzuri, lakini kikikosa chumvi huwa kinapoteza ladha yote. Haijalishi kilitengenezwa kwa viungo vingine vingi kiasi gani. Vivyo hivyo na sisi kwa Mungu, ili tuwe tumestahili kuingia katika ufalme wake wa mbinguni, ni lazima tuwe kama chakula kilichokamilika kwake. Tukikosa ladha tu ya chumvi yake, kamwe hatuwezi kuingia ufalme wake. Sasa ili kuelewa vizuri chumvi hiyo tunaipataje au inakujaje ndani yetu, tusome habari yenyewe kuanzia vifungu vya juu yake kidogo ili tupate picha kamili. Marko sura 9 mstari wa 43 hadi ule 50. Na mkono wako ukikukosesha, ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu kwenye moto usiozimika, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na mguu wako ukikukosesha, ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na jicho lako likikukosesha, ling'oe, ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee? Muwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi. Umeona? Baada ya maagizo hayo, mwishoni kabisa Kristo ndio anasema, na sisi tutatiwa chumvi, lakini si kwa kitu kingine bali kwa moto. Moto wenyewe ndio huo aliyokuwa anazungumzia hapo juu, kwamba kiungo chako kimoja kikikukosesha kikate. Unapokata kiungo chako utasikia maumivu kweli, lakini ndiyo tiba ya kukufikisha mbinguni. Ndiyo chumvi yenyewe inakufanya ulete ladha mbele ya Mungu. Hiyo ikiwa na maana kuwa ikiwa unafahamu vipo vitu ambavyo vinakukosesha, vinakufanya usimrudie Mungu wako kikamilifu, inawezekana ni kazi fulani au kampani ya marafiki zako walevi au wahuni au wadada wenzako wasengenyaji au ndugu zako au binti yule au kijana yule. Kumbuka, Bwana amekupa amri hii. Ikiwa wanakufanya uikose mbingu, achana nao haraka sana bila kuangalia nyuma. Wakatae. Ni kweli inauma unapoviacha hivyo vitu au hao watu. Ni moto utausikia, lakini ndivyo unavyotiwa chumvi na Bwana. Kwa sababu usipokubali moto huo sasa, utakutana nao siku ile utakaposhuka jehanamu. Huu si wakati wa kuikumbatia dhambi hata kidogo. Si wakati wa kumwangalia mtu fulani anasema nini juu ya maisha yako ya milele. Mbinguni utakwenda peke yako. Vile vile usipotubu, jehanamu utakwenda peke yako. Ni heri upitie shida hapa duniani, kule ukaishi milele kwa raha na Mungu, kuliko kupitia raha za kitambo hapa duniani, halafu kule ng'ambo ukaishia motoni milele. Hivyo ndugu yangu, kubali kutiwa chumvi sasa kwa kukubali kuacha yale mambo ambayo yameshikamana sana na wewe kwa wakati huu wa siku za mwisho. Waebrania sura 12 mstari wa kwanza. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Bwana akubariki. Ikiwa utapenda kuokoka au ushauri au mafundisho mengine mengi ya Biblia au maombezi, basi wasiliana nasi kwa namba zinazopita katika kioo chako.
Au tembelea tovuti yetu hii www.wingulamashahidi.org. Bwana kubariki. Shalom.